Kuna binti mdogo ulikuwa umedondoka hapa,
A small young lady who had fallen here, a brown one.
mweupe, kuna hirizi iko kwenye kiuno chako.
There is a charm on your waist.
Hirizi kubwa. Simama pale binti. Kwani ushers wako wapi? Mna matatizo gani? Mimi sitaki utani. Baba yetu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Binti, unaendeleaje?
How are you, young lady?
Umejisikiaje? Umejisikiaje Roho wa Mungu kufungua?
Najisikia vizuri.
She says she's happy to be delivered.
Umekuja na nani?
Nimekuja na mama.
Una roho za asili kufuata. Niangalie tu. Niangalie mimi mwanangu.
She's being delivered from powers of darkness.
Irisi ambayo imekaa kwenye kiuno.
A charm on her waist.
Sasa hivi uondoke.
Come out now.
Na utoe hiyo irisi
I remove that charm
haraka.
quickly.
Sasa hivi.
It's now.
Sasa hivi.
It's now.
Leo hiyo irizi inaondoka hapo.
It is not.
Umefunga kwa mwaka gani na umemwingiza kwenye uchawi muda gani?
Wanataka kutuharibia kazi zetu.
Sasa mmewajua.
Wanataka kutuharibikia.
Ndio. Ni leo. Nimepewa mamlaka ya kuondosha uchawi na uganga na wale walioingizwa kwenye vyama vya uchawi.
I have authority to break the powers of darkness and witchcraft.
Mmemwingiza kwenye chama mna muda gani? Husemi eh? Basi nachukua hilo lihirizi likubwa ulilomfunga hapo kwenye kiuno, ambao ndio mnaotegemea. Siyakwambia upige kelele. Nichukue hiyo hirizi? Ha?
Hapana.
Nichukue?
Hapana.
Mnaifanyia nini hiyo hirizi kwenye hiyo kiuno?
Kwa nini unataka kufunga maisha yake? Kwa nini?
Leo nimetumwa na Mungu nimfungue.
I have to deliver her.
Nimeagizwa hiyo hirizi niitoe na maisha yake yawe huru.
I've been sent to remove that charm and set her free.
Hapana. Tumehangaika miaka yote.
Na sasa mmegundulika.
Tumehangaika miaka yote. Hapana, hapana.
You have been discovered after capturing her for a long time.
Leo mmegundulika. Leo ni leo, leo ni mwisho.
Today is the end.
Tuambie hii hirizi umeweka kwa sababu gani?
What is the charm for?
Na mmemuingiza kwenye chama cha uchawi kwa muda gani?
And for how long has he in that society of witches?
Mmemuingiza kipindi gani? Hautocheka, bali tunachohitaji, umemuingiza una muda gani? Nazungumza na we nyoka. We mwanamke mzee, umemuingiza huyu binti kwa muda gani?
Ni muda sana sana.
For a long time she has been in that society of witches.
Kipindi gani? Kipindi gani umemuingiza hapo?
Toka akiwa darasa la 4.
Darasa la 4.
Since she was in grade 4, she has been in that society.
Na lengo lako ni nini?
What is your purpose?
Sasa nataka yeye mtoto. Kwa nini afanikiwe? Anajitahidi sana yeye mtoto. Kwa nini afanikiwe? Kwa nini? Wakati sisi hatujafanikiwa, yeye afanikiwe tu, afanikiwe. Anahangaika, anafanya mikazi lakini bado Atoboe, hana chochote anachofanikiwa kwenye maisha yake.
We don't want her to possess.
Na mama yake kwa nini, na mama yake kwa nini mmeweka ugonjwa wa tumbo?
We don't have to.
Mtu alikuwa anaishi naye. Lengo lenu ni nini? Eh?
Kwani mama yake naye nani? Ana nini yule mama?
Si umeona tumbo umemfunga tumbo. Kwa nini umfunge tumbo?
You have bowed your mom's
Tunataka hangaike na mtoto wake. Kwa sababu mtoto ndo atakayemfungulia maisha yake. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na hapa alipo mamake anaumwa na bado tunaandaa magonjwa mengine.
Ndio maana Mungu amenipa maelekezo kwa ufunuo nimfungue na yeye.
Hapana, hapana.
Ndio.
Hamna kitu kama hicho. Hakuna. Yeye na familia yake watahangaika, maana kijijini pale yeye ndo mwenye maisha magumu, yeye na mamake. Na babake tulimchukua mapema sana.
Mmefanyaje mkamchukua babake?
Tukamchukua babake mapema kwa sababu tunajua huyu alitakiwa asome ili afanikiwe. Kwa nini shule mfungue yeye nani? Yeye nani? Tukaamua tumchukue babake sisi, tukamchukua. Kwa nini afanikiwe?
Na umemwingiza kwenye hiki chama tokea darasa la 4.
Hakuna.
Ulifanya njia gani mpaka ukamweka kwenye chama cha kichawi?
Si tulimtumia tu mapepo, akawa anadondoka tu shule. Anadondoka tu, anadondoka tu. Basi.
Sasa na irizi kiunoni kazi yake ni nini mlioiweka?
Kwa nini yeye?
What is the work of that charm on the waist?
Hii irizi si umeona imeonekana sasa, kazi yake ni nini hii irizi?
That charm has been found.
Kazi yake ni nini hii irizi?
Hiyo ile sisi tumemfunga tu.
Ili
Ase kila anapoenda sisi tunajua yuko wapi. Tunachotaka sisi tunamfanya. Muda wote tukampa ugonjwa, tumbo linamuuma hadi linamjaa, muda mwingine anahangaika.
Says the charm is to connect them wherever she goes, they see her. It's like an antenna.
Sisi tunataka tu ateseke. Kwa nini afanikiwe? Afanikiwe yeye ana nini? Ana nini kwa?
Sasa nataka nichukue hii irizi na hamtamuona tena. Leo ni mwisho.
Hapana.
Today is the end. I'm removing that charm from her.
Hapana.
You shall never see her again.
Sasa naichukua hiyo irizi kuanzia tarehe ya leo.
As from the date of today,
Haya, hiyo irizi naikata na ninaichukua.
and I remove it in the name of Jesus to be set.
Na free.
Wananiunguza.
Free. Kwa jina la Yesu Kristo.
She is being delivered. She is being delivered. The charm has been removed in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
The charm
Sasa nimeshachukua irizi na iwe mwisho.
has been removed in the name of Jesus.
Amen. Binti inuka. Yesu anakuita. Ati binti, wewe ndo ulimua baba? Eh?
Hapana, mimi sijaamua.
Kweli? Wewe si umemua babako?
Hapana, mimi sijaamua babangu.
Ati si amesema hapa? Ama uongo jamani? Mbona muongei kwa sauti ama na nyie mmetekwa?
Mimi sijaamua babangu.
Umemua baba bwana.
Mimi sijaamua babangu.
Njoo mwanangu hapa. Njoo tu hapa. Yesu ameshakufungua.
Jesus has set you free.
Amina.
Yesu,
Asante baba, napitia wakati mgumu sana.
usiogope. Yesu ameshakufungua kuanzia tarehe ya leo, na mama yako ukitoka hapa mpigie simu ni mzima.
Amina baba, amina.
You have been healed, and your mother has also been healed in the name of Jesus.
Hautolia tena.
You shall not cry again.
Amen.
Amen.
Nenda kakae mwanangu.
Amen. You have been delivered.
Amen. Angalia shetani alivyo mbaya ase. Huwezi kuelewa. Na ndio maana nawaambia.